Virusi vya korona vinaendelea kusambaa kote barani Afrika na kuambukiza mamia ya watu katika nchi karibu 30 ikiwemo Burkina Faso, Cameroon, Ethiopia, Nigeria, Senegal na Afrika Kusini ambayo hivi sasa ina kesi nyingi zaidi barani Afrika chini ya jangwa la Sahara. Ingawaje kwa ujumla eneo la Afrika hivi sasa lina idadi ndogo ya kesi duniani, mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom hakusita kusema ukweli inapokuja jinsi bara la Afrika litakavyoathirika endapo virusi hivyo havitashughulikiwa kikamilifu.
Any recommendation on how much testing is advised?
We should do all we can to cut it from.
Lazima tufanye kila tuwezalo kuondoa tatizo hili na watu watarajie kwamba hali inaweza kuwa mbaya zaidi, kwa sababu tumeona kasi ya virusi ilivyoongezeka katika mabara mengine au nchi zingine. Kwa hiyo huo ndio ushauri wetu. Nadhani Afrika ni vyema iamke. Bara langu ni lazima liamke.
Maafisa wa afya wanasema wana wasiwasi kuhusu masuala ya afya ambayo ni mengi sana katika baadhi ya sehemu za bara hilo. Dr. Maria Van Kerkhove, mshauri wa kiufundi katika WHO, anaeleza.
But we have not seen the way this virus will behave in other vulnerable populations. We have not seen how this virus will behave if and when we see in vulnerable populations of high prevalence of HIV, for example, or malnutrition children, for example.
Hatujaona jinsi virusi hivi vinavyofanya katika jamii nyingine zilizo katika mazingira hatari. Hatujaona jinsi virusi hivi vitakavyofanya, na pale tutakapoona jamii zilizo katika mazingira hatari, hasa kwa wale wenye viwango vya juu vya HIV kwa mfano, au watoto walio na utapiamlo kwa mfano, hapo ndio tunatakiwa tujitayarishe kwa hilo.
And that's what we need to prepare for.
Idadi inaendelea kuongezeka na inamfanya Rais Cyril Ramaphosa kutangaza hatua kujaribu kupunguza kasi ya kusambaa kwa virusi kama marufuku ya kusafiri kwenye nchi ambazo zina kesi za COVID-19, shule kufungwa na marufuku ya mikusanyiko ya watu zaidi ya 100. Afrika Kusini pia ni nchi yenye mzigo mkubwa duniani wa kesi za ukimwi HIV. Profesa Cheryl Cohen wa Taasisi ya Taifa ya Maradhi ya Kuambukizana nchini Afrika Kusini anasema.
Now, and I think there is not really any specific information yet available on how this disease affects HIV-infected individuals.
Nadhani kwa kweli hakuna habari zozote maalum ambazo zinapatikana jinsi ugonjwa huu unavyoathiri watu walivyoambukizwa HIV.
But if we think about what we know from other respiratory viruses, such as influenza, and how they present in HIV-infected people, we do know that HIV-infected people, particularly those not on treatment, are at risk of more severe illness.
Lakini kama tunafikiria kuhusu kile ambacho tunakifahamu, mbali ya matatizo ya kupumua, virusi kama vya influenza, tunaona jinsi vinavyowakabili watu wenye HIV. Tunajua kwamba watu wenye HIV, hasa wale ambao hawapati matibabu, ndio walio katika hatari ya kuugua sana.
Wataalamu wanasema Afrika Kusini ni lazima ijizatiti yenyewe na hili janga, na safari hii itakuwa ni vigumu sana.